Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sasa hiyo tarehe 18, tarehe 19 alipokwenda Salim Bimani kusema kuwa hii ni agizo la katibu mkuu. Katibu mkuu yupi? Wa chama kipi? Maanake hatujasikia kwa Maalim amekuwa katibu mkuu wa chama cha ACT, hatujasikia. Na chama cha wananchi CUF alishafukuzwa. Sasa hivi ni vitendo vya kuvunja sheria, lakini wale wote waliohusika na vitendo hivi tunawafungulia mashtaka mtu binafsi mwenyewe, ili aliye hodari atakwenda jibu mahakamani. Ile kesi ni civil case, lakini iko pana sana. Na katika civil case ile pia tumeambiwa kwa ndani ya civil case ile kuna watu ambao pia tunaweza tukawafungulia criminal case. Sasa wao ziara ya Maalim Pemba ambao mimi naihesabu ni ya kuwatia Wapemba kwenye matatizo, si ya kuwasaidia. Maanake vile vitendo wanavyovifanya vyote ni vya kuvunja sheria. Sera ya alipotupo ni nzuri kweli kweli, lakini yeye anaweza akawa yuko nyumbani kwake, watu wengine wakawa wako gerezani. Sasa sijui hiyo alipotupo itasaidia nini? Akiwa yeye yuko nyumbani kwake, wakawa wengine wako gerezani, hiyo alipotupo kwa itakuwa na maana. Ningependa kuwaasa Wazanzibari wenzangu, ndugu zangu, hasa walioko Pemba, watumie akili katika vitu kama hivi, watumie busara, wawe watu wenye kutumia akili zao, wasizichukua akili zao wakampa mtu mwingine, likiharibika watakuwa hawana wa kumlaumu. Na hivi hawajachoka tu Wapemba wenzangu. Yaliandaliwa maandamano hapa 2001, waliouliwa ni Wapemba wengi tu, wakauliwa, mwisho tukaenda shimoni, na mimi nikiwa miongoni mwao. Hao walioandaa maandamano aliyeshiriki ni Profesa Lipumba, wengine walikwenda zao Ulaya wakasema waenda dai serikali Uingereza, lakini sisi tuingie barabarani tupigwa risasi, tukawa wakimbizi. Ili halijakuwa funzo tu kuwa hawa watu wanaingia watu katika matatizo yakishawapata wao sio wenyewe. Sasa tumeitisha waandishi wa habari kuambia yanayoendelea ni vitendo vya uvunjwaji wa sheria, vitendo vya kutumia nguvu katika haki zetu. Ofisi nyingi zilizoko za Unguja na Pemba ni ofisi za CUF, na hata kama zilitolewa na watu, hata kama zilijengwa na watu, ni ofisi za CUF, haziwezi kubadilika overnight zika ofisi za ACT. Hakuna hiyo popote duniani. Sasa kukurupuka kwao wajue wanawatia watu ndani ya matatizo. Halafu watakuja sema, mnaona hao tayari washaanza kutushtaki, sasa tusiwashtaki tufanye tupigane. Sisi hatuwezi kupigana, hatuna nguvu za kupigana. Lazima tushtaki na tujue kwa sheria inachukua mkondo wake. Sasa nilitaka hili kwa sababu hili wanaanza kuliingiza kule Pemba. Wanaliingiza tena, wanaliingiza bila aibu kuwa sijui watu wanatumika, Mwalimu anasema tunatumika kumvuruga. Sijui tumvuruga nini ya Rabbi. Sasa nilitaka ndugu zangu mjue tu kuwa viongozi wanaohama Zanzibar ni chama hichi cha wananchi CUF, lakini viongozi wa CUF bara wao bado wanaendelea wana nafasi zao, wala hawajahama. Wabunge bado ni wabunge wetu, hatujamsikia mbunge yoyote kuhama, hatujamsikia mbunge yoyote kutoa tamko la kuwa anahama chama. Toa hisabu ni viongozi wetu. Sasa wale walioko Zanzibar wakadhani automatically madhali wao wamehama, by implication na wengine watahama. Tuwasubiri wahame. Aliyo kiongozi wetu wa wilaya aseme kahama, tumuorodheshe. Aliyosubiri aliyo kiongozi wa tawi kahama, tumuorodheshe. Lakini huku hali haijawa mbaya kama ilivyo Zanzibar, na kule hali ya Zanzibar inafanywa kuwa mbaya maksudi. Na juzi nilisema vyako, wanasema Wapemba, vyako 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 na wenzako, lakini vikikupata inakuwa vyako peke yako. Leo wanawakusanya watu, wanawaambia watu wavunje sheria kwa kudhani wanawaunga mkono watu fulani, na waunge mkono tu, na waunge mkono tu, lakini wajue katika kuwaunga mkono wasijitie wao katika matatizo. Wasijitie wao katika matatizo. Sisi hatutakubali hata siku moja. Ofisi ambayo mie kwa mfano nimetoa pesa zangu nikanunua kiwanja, nikashirikiana na wenzangu wananchi tukajenga ofisi, ikawa ofisi ya CUF. Unakwenda kuifuta rangi wewe unasema hii ni ofisi ya ACT. Mie hilo silikubalia hata siku moja. Na ofisi hizo ziko nyingi tu. Sasa mie bahati nzuri sasa hivi ni katibu mkuu wa chama hichi. Nitasimamia, nitahakikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nasimamia haki na mali za chama cha wananchi CUF zibakie chama cha CUF, na matumizi yoyote ya nguvu ya kubatilisha basi sheria itachukua mkondo wake. Tusije tukalaumiana baadaye. Na hili nalisema zaidi kwa Wazanzibari wenzangu. Mtu yoyote ajue anayetumia nguvu zake. Wako watu wanakwenda wapachika bendera saa 6 za usiku.
Sasa bendera pachikwa saa 6 za usiku toka lini? Lakini akipachika sisi tunajua aliyepachika ni fulani, kwa sababu tumeweka watu wetu wanafuata nyenendo zao mmoja baada ya mwingine, na tuna ushahidi wa Pemba nzima nani alifanya nini, alifanya wakati gani kwa ofisi zetu, wasije ukashtuka akisikia mtu kaitwa mahakamani. Mimi nataka nimalizie hapo kwanza, kama kuna masuala ya kuniuliza mniulize.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.